Kwa jina Julius Kalugendo, mzaliwa wa Kagera, wilaya ya Karagwe. Sasa hivi naishi wilaya ya Ngara. Shughuli zangu niko nalima na kufuga, lakini ni mtumishi wa kada ya chini ya kijiji, ni mtumishi ngazi ya kijiji huku, bwana mifugo wa kijiji.
Na kama mzazi ulitarajia kijana wako atafaulu kwa kiwango hiki ambacho amefaulu?
Kiwango hicho nisingelitarajia, lakini sikuona ajabu sana, kwa sababu historia yake tangu aanze kusoma, alivyomaliza darasa la saba, alivyosoma darasa la saba alikuwa anaongoza, akashinda kwenye wilaya, ndiye akawa wa kwanza kwenda Tabora Boys, hizi shule maalum. Tabora Boys hiyo akawa na mwenyewe anafanya vizuri, anakuwa mtoto wa kwanza wa pili. Wakampa zawadi wakati wa graduation, nilijitahidi nikawepo, wakampa zawadi ya vyeti viwili cha chemistry na biology na cha nidhamu cha tatu.
Okay.
Basi hayo matokeo yalivyotoka akawa na pointi 8, ndio akaenda Mzumbe.
Mm.
Mzumbe na penyewe ripoti zilizokuwa zinakuja alikuwa anafanya vizuri sana, wa kwanza, wa pili, na kwenye graduation wakampa zawadi ya vyeti kama vinne kama sio vitano, vya nidhamu, vya masomo.
Okay.
Kwa hiyo
Samahani, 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 naomba urudie hapo kidogo.
nasema alivyokuwa Mzumbe wakati wanamaliza form 6 hii alipata zawadi ya ufaulu wa masomo.
Eh. Eh.
Walimpa vyeti vinne, mwanafunzi bora darasani, vyeti vya chemistry, biology, vya nidhamu.
Mm.
Kwa hiyo kwa vile hakuugua kwenye mitihani, wakati ananieleza nilijua sawa, mtihani ni mtihani, huwezi ukaweka garantia ya kufaulu, lakini nilijua Mungu akimsaidia na yeye atafaulu faulu tu.
Mm. Mm. Aha. Na familia labda imekuwa na mchango gani kwenye kufanikisha hili yeye mpaka kufaulu vizuri kiasi hicho? Kama familia mmefanyaje?
Familia tumejitahidi na mama yake yupo, mimi na mama yake tumejitahidi sana kuhangaika wakati wa kusoma, sababu yeye sana sana alikuwa anahitaji hela za kununua vitabu.
Mm.
Kwa hiyo hapo kwa kweli hatukuweza kumkwaza, ila tulikuwa tunajitahidi, ni za shida, lakini tunajinyima tunampa.
Mm.
Halafu uzuri shule zake za serikali karo hawakuwa wakali, lakini michango ilivyokuwa inatakiwa ya karo na yenyewe tulikuwa tunampa kabla hajafia kufukuzwa.
Mm.
Kwa hiyo yeye kwa ufupi tulikuwa tunamsikiliza sana, yaani ya uzuri, na yeye tabia yake hakuonyesha kwamba ana tabia mbaya ya kuharibu hela, mpaka hela iliyokuwa inabaki anasema muache hii hela itatosha.
Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri tulijitahidi, hatukumkatisha tamaa wakati anasoma.